Kuanzia leo hautaona mwangaza tena.
Hiyo ni
Hiyo ni tamaa yako. Ulijitakia hayo.
haki, Madam Lydia, nisaidie.
Hapana, acha kuniita.
Nisaidie, nisaidie jamani, jamani nisaidie.
Ulijitakia. Nilikwambia huyo mama si mama mzuri.
Kumbe hizi faili ziko wapi? Na watu niangalie. Saa 6 imeshafika already, wacha niwapigie hawa mama. Sasa. Hey. Oh, hello.
Halo.
Mama, mambo?
Poa sana.
Nakuuliza.
Eh,
Si saa 6 ishafika, mnakuja ama?
niko kwa barabara already nakuja.
Sawa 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 sawa.
Uko peke yako?
Niko tu peke yangu kwa ofisi.
I think nakuja na wale wafuasi wangu. Tunaelewana hivyo?
Na hata file nishapata already.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa.
Asante.
Harakisha basi. Sasa hiyo deal iko sawa sawa. Sawa kabisa. Wacha niwangoje. Sasa hii ndio ya file ya huyo mama. Sawa kabisa. Hii ndio file yake. Kuje.
Yes, mambo daktari.
Oh, kumbe mshafika. Salama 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 salama.
Uko poa?
Ati niko poa, niko poa.
Dok, vipi?
Salama.
Sawa?
Karibuni karibuni.
Asante. Sasa biashara imeivana?
Ah, iko sawa, iko sawa.
Umeongea na mkubwa wa hospitali?
Tumeongea na yeye.
Mmemaliza aje?
Yeye pia amekubali. Hadi akachukua pesa.
Ameshachukua pesa.
Amechukua.
Sasa hiyo shughuli si hizo fomu uharakisha alafu tuende ama
Sawa. Ziko sawa.
ziko sawa?
Ziko sawa, hiyo form nimepata. Kuhusu yule sijui yule Daktari Lydia nimepata penye niliiweka nikaipata, nimefaulu nikaipata
Au umefaulu? Kumbe nilifanya kazi mzuri, si ni kweli?
sana.
Sasa kazi mtu anafaa kufanya na ujanja.
Sasa mteule,
Sasa iko sawa.
ilikuwa ni hapa tulikuwa tunakuja.
Si ni hapa tulikuwa tunakuja, kwani wewe ulikuwa unadhani tunaenda wapi?
Sasa unajua,
Hii ni ofisi, mamake Mtume Aziz ako pale kwa ward. Tukitoka hapa tunaenda hivi, ward iko hapo mbele.
Uko na hakika, unajua mfalme anasema yani tufanye kitu yenye tuko nao na uhakika kabisa.
Hii itafanyika. Niko na ukweli ya kwamba itatendeka. Ni sawa?
Yaani mimi kenye sitaki ati tunapata shida kutoka hapa.
Shida hakuna. Si ulikubali kufanya kazi? Mbona uko na tashwisho? Shida, shida, shida inaondokea wapi?
Okay, nilikubali kufanya kazi lakini mteule mfalme, wacha nikwambie kitu moja.
Aha. Niambie.
Mimi nilikuwa na wasiwasi kutoka kule nyuma hadi unaweza kumbuka.
Mimi niko na uhakika una wasiwasi, lakini si tulimaliza pale mtoni tuki sacrifice ule msichana tukamalizana.
Aha.
Baada ya hiyo kazi kila kitu itakuwa sure bet, ndugu yangu.
Naam, naam.
Sasa shida ni ya nini?
Ah, ah. Okay.
Uoga inatokea wapi?
Unajua sikuwa najua
Hapa hatufai kubishana, tumekuja hapa biashara. Sawa sawa.
najua, lakini
Sasa unajua Uko na wasiwasi. Wasiwasi inatokea wapi?
Si ati wasiwasi aje.
Hapa tuko kwa ofisi ya hospitali. Huyu ni doc, tuliongea na yeye. Ama tukumalizana? Si kila kitu nilifanya vizuri?
Tulimalizana vizuri sana.
Si mwenye hospitali amekubali biashara?
Amekubali, yeye pia amekubali.
Mteule wa mfalme, mteule wa
Hata mimi nilikuwa nadhani hawezi kubali.
Sema nisikie.
mfalme, mteule wa mfalme. Shida yangu ni moja.
Shida ni nini?
Na ni tatizo moja.
Wewe unajua hizi mambo zako ndio inafanya hatuelewani. Tunatoka huko tukishapanga biashara, ukifika hapo unaanza kuleta 1 2 3 ya nini?
Siko ubaya. Mteule, siko ubaya.
Unataka aje tufanye kivipi?
Unajua huko niambia tunakuja kwa daktari.
Nilikwambia vizuri tunaendea mamake Mtume Aziz. Ama Kiswahili yangu ndio haupati.
Mimi nilijua
Alafu shida iko wapi?
kutokana na nguvu zako za maona, unajua tukiwa hapa na kuambia maombi ya yule mama anaitwa Dada Sara.
Acha na Mama Sara, ule ni kizibo, si ako kule msituni anaomba.
Niachane na yeye aje. Mteule nisikize.
Angekuwa anaomba hata mamake Mtume Aziz sahi angekuwa ameshapata nafuu, anatembea.
Nisikize. Mteule mfalme nisikize.
Hata hela bado hana pesa, mimi ndio nilipea huu doc. Unanisikiza kijana? Nataka unipe masikio.
Nakusikiza. Nimekupa.
Na unajua biashara inakonga watu wawili, hata ni bahati mbaya nimekuleta hapa na usikuje hapa na mdomo refu.
Si mdomo refu mteule.
Cheza kama wewe na tufanye kazi.
Mteule. Mteule hii wacha nikuambie ukweli.
Niambie ukweli ni nini?
Ukweli wa mambo ni maombi ya yule mdada anaitwa Dada Sara. Nakwambia hata mimi
Hata sisi, listen, hata sisi si tunatumia mababu. Say yes or no.
nguvu za mababu, nguvu za mababu tumekuwa tukitumia.
Sasa unataka kukwepa mababu kwa dakika hii?
Lakini sasa ngoja.
Unajua hii deal inafaa,
Sasa imefika kwa saizi sasa tuna bribe daktari ndio tutoe mamake Mtume Aziz.
Sijakataa hiyo
Mteule, mteule nipe muda, nipe muda tafadhali.
sema. Nataka uharakishe kwa haraka tukiangalia muda ni
Mimi
unajua
saa 6.
siko ubaya, siko ubaya.
muda pia kwetu.
Maombi ya Dada Sara.
Unajua nini? Wachana na Dada Sara, yule ni tumbafu ya mwanamke anaitwa Dada Sara. Dada Sara ni kusema nini?
Lakini maombi yake, maombi ya huyo mdada.
Maombi yake hiyo ni kwako, lakini kwangu mimi najua hata mimi niliteuliwa vile yeye ameteuliwa. Usisahau hiyo.
Wacha nikwambie.
Na hapa usiniambie,
Tuharakishe boss. Tuharakishe madam.
nataka utege sikio. Unasikia daktari?
Daktari utatulia kidogo.
Unasikia?
Kivipi?
Wacha nikwambie mteule mfalme.
Unajua
Sema nisikie.
Mimi sikuwa najua tutakuja kwa ofisi ya daktari.
Hii ni ofisi,
Nilijua ya kwamba tunakuja kumtoa yule mama,
lazima tuanzie hapa. Tukifika pale tunapeana hii file yenye nataka kunikabidhi hii pale mlango kwa ward. Tunabeba mgonjwa wetu, tunatoka nayo nje.
mnaenda na
Unasikia?
yani tuna bribe daktari.
Tunapea daktari, ananikabidhi faili yake hapa.
siku bribe.
Tukishambribe.
Hiyo ni kweli. Then tukifika pale kwa nini, kwa ward, lazima tupeane karatasi waweke sign.
Mteule mfalme, mteule mfalme.
Wewe wacha hii nywele yako yenye imejaa nini hii, nisikize na uache kupumua hivyo. Be strong. What is wrong with you?
Si huyu ni mtu wako wa kazi ama?
Wacha nikwambie
Huyu ni kijana wangu wa kazi, hata sijui shida yake ni nini, analeta siasa mingi hapa.
Ni nini inaendelea hapa Dr. Dom? Ni nini inaendelea? Nini inaendelea hapa?
Na umetokelezea na wapi?
Na hawa ni akina nani hawa? Hawa ni akina nani? Huyu mama si tulimalizana na yeye? Si nadhani mlimalizana na huyu mama.
Si amerudi, amerudi.
Amerudi kufanya nini sahi?
Si amerudi kuchukua yule.
Ulikubali na hiyo dili yake?
Si nilikubali hata daktari mkubwa pia amekubali.
Mbona ulikubali na hiyo deal? Na tulikuwa tumeelewana, hatutoi huyo mama hapo
Si ilifaa
Daktari,
hivyo.
tu tuchukue hiyo pesa. Sisi tulielewana tuchukue pesa.
tulielewana na daktari mwenye hospitali. Si umeandikwa msichana?
Nimeandikwa ndio.
Umeandikwa.
Lakini huyo mgonjwa atoki.
Ndio nakuelezea, nakuelezea.
Huyo mgonjwa atoki kabisa.
Hatatoka. Hospitali si yako.
Atoki. Atoki.
Hospitali ni ya mwenyewe. Wewe kunalipwa.
Atoki.
Daktari Lydia.
Dr. Sam, nani alikupatia kifungo ya ofisi yangu?
Sasa wewe uko na tatizo wapi hapo?
Nani alikupatia kifungo ya ofisi yangu?
Nilitafuta vile ninaweza pata hiyo file.
Kwani hospitali ni yako?
Uzuri hata hiyo sio yangu mama.
Sasa wewe shida iko wapi?
Sasa kama mwenye hospitali ndio tulimalizana na yeye, who are you?
Mwenye hospitali ndiye amekubali.
Hamtatoa huyo mgonjwa.
Huyo mgonjwa anaenda naye. Sasa ni saa ngapi?
Huyo mgonjwa atatoka.
Sasa ni saa ngapi?
Atatoka mama. Atatoka.
Atatoka.
Itabidi tu atoke.
Atatoka.
Hata kaa utaki, hata kaa itakuwa aje, atatoka.
Itabidi atoke. Hata unataka ama utaki,
Atatoka
Hii file
itabidi
mama.
wachana nayo, hiyo file wachana nayo tu mzee.
atoke.
Atatoka. Huwezi ingia kwa ofisi yangu ukague vitu zangu ati unataka kutoa mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe mimi ndio
Ofisi ni kwako pale ndani.
Na umetokelezea wapi wewe?
Acha kuniuliza maswali.
Sasa ni saa 6 umeacha bwanako na nani?
Umetokelezea wapi?
Unakuja hapa kufanya nini?
Na nani amekuambia hii mambo?
Acha kuuliza maisha yangu. Huyo mgonjwa atoki.
Na umekuja hapa kufanya nini?
Atoki.
Hatatoka. Huyo mgonjwa niko na yeye na haja.
Atatoka.
Ah,
Atatoka.
Unaona?
Atatoka mama.
wewe umetokelezea na wapi?
Sijafika hadi kwangu.
Dr. Dom, hii kitu yenye unafanya si nzuri.
Wewe nakuuliza,
Wacha nikwambie.
Si nzuri kabisa.
nijibu, umetokelezea na wapi?
Wewe hata sasa sitakuita daktari.
Nimekuja kuangalia unafanya nini.
Hata hiyo dust hatufai kuvaa.
Nani amekuambia na nani ni saa ngapi saa hizi?
Acha kuniuliza maswali. Mbona hapana,
Unafaa ukue kwa nyumba, si kwa hospitali.
Si ndio?
hapana.
Saa hizi ni kazi yangu,
Ukue kwa nyumba ukishughulika
Hapana, hapana
mimi ndio niko kwa kazi.
na mzee wako.
Dr. Sam. Hapana Dr. Dom, hapana. Hatutakubali hayo.
Lazima itafanyika,
Itafanyika.
Hapana.
manake sibitali si yako.
Hata kama hutaki,
Hamtamtoa.
Mwenye sibitali ndo tumemalizana na yeye.
wewe si mwenyezi wa hospitali.
Huyo mama hamtamtoa.
Huyu anafaa tutoke na yeye.
Hamtamtoa kabisa.
Si ni kweli?
Huyu tumfanye aje?
Huyu kazi yake ni kidogo.
Hamtatoa huyo mama. Hamtamtoa.
Hata sijui nani na nani amekurudishia file.
Daktari, huyu mama tunaenda na yeye, tushaamua hadi sisi.
Huyu tunafaa kwenda na yeye.
Tunaenda na huyu mama, tunaenda na yeye.
Hamtamtoa.
Sasa wachana na hii faili.
Ai,
Hatutoki hapa bila huo mama.
Achana na faili yangu.
Huyo mama anatoka.
Huyo mama atoki. Hiyo pesa utakula, lakini huyo mama atatoka.
Atatoka, atatoka. Lazima
Mamake mtumizi.
pesa da mwenye daktari
atoke hata kama hutaki.
Utarudisha pesa Dr.
ndiye amekula, mwenye sibitali.
Dom. Utarudisha pesa.
Hata mwenye hospitali ameshakubali.
Utarudisha pesa.
Ndio maana nimefanya hiyo kazi.
Hiyo kazi tunafanya
Mtarudisha. Eri
Nitarudisha aje? Kwani wewe ni nani?
kupitia mwenye sibitali na Dr.
nifukuze kazi, lakini huyo
Dom.
We ni nani?
mama
We ni
Wewe
atatoka hapa.
nani? We ni nani?
ni nani wa huyo mama? Wewe ni nani?
Atatoka.
Wewe umeandikwa tu kama mimi na sasa wewe sio pia umeandikwa
Huyo mama dada Sara ndiye atamtoa hapa.
Basi
Mwenye alimleta.
tu kama mimi.
wewe na huyo dada Sara mtaambulia patupu.
Dada Sara ndiye atamtoa.
Si ufanye kazi yako. Kwani hujui kazi yako ulinifuata kwa nini?
No.
Do your job.
Huyu mama tunaenda na yeye.
Si ndio? Kwani analeta hapa mdomo ya nini kang'ao?
Dr. Dom, achana na mimi Dr.
Lazima
Dom.
Ndio ufanye kazi yako
nikufunge.
Achana na mimi Dr.
na uharakishe.
Dom. Niache.
Help them.
Niache Dr.
Saidie.
Dom, niache.
Mamake mtumizi tunaenda na yeye.
Mfunge huyu tunaenda na yeye.
Hebu harakisha, nasikia nguvu
Niache Dr. Dom.
Tunamfunga.
ingine.
Hakuna
Nini nimeona kwa file.
Huyo mama mtamtoa, hata mnifunge, hamtamtoa.
Wewe leo hakuna tena.
mfunge.
Wacha venye unapiga siasa hapa.
Tena na wewe. Unapiga siasa hapa.
Hamtamtoa. Huyo mama atoki.
Huyu anatoka.
Kazi kwisha.
Kazi imefika hapa.
Kazi kwisha.
Huyo mama hatatoka, hata mnifunge aje.
Wewe huyu
Wewe utafunguliwa na watchman kesho.
Huyo mama atoki.
Huyo funga na baki hapo na tufanye
Huyo mama atoki. Huyo mama atoki.
Wewe watchman ndo anakutoa.
biashara yetu.
Hata mnifunge aje.
Funga, hata hujafunga vizuri.
Huyo mama atoki.
Funga huyo mwanamke vizuri.
Huyo mama atoki.
Wewe watchman ndo atakutoa kesho.
Hamtamtoa. Hata mnifanyie nini.
lazima tumtoe. Hata wewe ni nani?
Dr. Dom, fanya hiyo kazi vizuri.
Eh? Hii inafanya vizuri kabisa.
Hata pesa nitaongeza, pesa si shida.
Sawa sawa mama.
Hamtamtoa.
Pesa nitaongeza.
Mamake mtume Aziz tunaenda na yeye.
Lazima.
Dada Sara ndiye atamtoa hapa.
Lazima. Wewe ni nani?
Dada Sara ndiye atakuja kumtoa.
Wewe ni nani? Unataka kututisha hapa?
Hata mi
Unaleta jina mama.
Unataka kututisha hapa?
wewe unaita jina ya kipofu.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Unaleta jina mama ametusumbua tangu lini?
Ati tangu mwaka dada Sara, dada Sara pia wewe
Wewe.
Dada Sara ndiye atamtoa.
unaleta hapa. Una wewe dada Sara
Hata
Sasa wewe unataka
mlijuana na yeye wapi?
mnifunge aje, dada Sara ndiye atamtoa.
wewe ni mwokovu sana.
Ati wewe ni mwokovu, wewe ni
Wewe unataka wewe ni mwokovu sana.
Dada Sara ndiye
Mkristo.
Wewe ni Mkristo sana.
alimleta hapa.
Ungejua vile niko na haja na huyo mama.
Wewe uko na nia mbaya na huyo mama. Nilitaka
Ndia gani wewe
Huyu
kuangalia.
unajua nini?
Wewe ushabaki, wewe ushabaki.
tumeshamalizana na yeye, wacha wewe huyu tumeshamalizana na yeye. Sasa
Wewe
Huyo mama
tufanye kazi.
Haya, hebu niandikie hizo makaratasi tuende huko kwa oda.
hatatoka hapa.
Achana huu mjinga anakaa hapa kang'ang'a.
daktari, maliza.
Daktari,
Wewe maliza kesi, maliza kesi, maliza kesi.
huyo mama hamtamtoa.
Hiyo atatolewa na watchman kesho.
Hamtamtoa.
Imeshamaliza. Hii kazi imeshamaliza.
Hata mtoto ushafunga wewe tulia, wewe tulia.
Yao. Mnasikia nguvu ingine, mnasikia hii harufu? Kuna harufu inakuja.
Imetokelezea.
Hausikii nguvu ingine?
Nguvu
Hata mimi nasikia sana.
lakini wewe kuwa na imani, wewe pia kuwa na imani.
Ulisema kuna
Maombi ya dada Sara inafanya kazi. Maombi ya dada Sara sasa ndio inafanya kazi.
Hamtafaulu.
Acha tena.
huyu ni nani?
Mwezi faulu.
Anaongea kutoka
Mfalme!
Mwezi faulu.
Nakuhitaji mfalme.
Dada Sara naomba.
Itisha nguvu, itisha nguvu, itisha nguvu mteule.
Nguvu!
Ita mababu, ita mababu.
Mganga hauna nguvu juu yetu.
Mababu.
Hakuna siku giza itashinda mwangaza. Na kuonya ya mwisho, achana na mamangu.
Mfalme! Mfalme!
Hizi shida zote.
Sasa daktari, ni kazi gani hiyo unanifanyisha?
Ndio nilikwambia, ndio nilikwambia,
Sasa uliniambia nini? Wewe umekuja na siasa mingi.
ndio nilikwambia.
Hata mguu haina nguvu ya kutoroka. Mfalme! Simjaribu. Babu! Sasa naongea lugha gani leo? Mfalme! Sina hata nyungu. Sina hata nyungu. Acha ujinga, amuka. Wewe unalemewa na kiboko. Zoea maisha. Amka, amka.
Mganga, hiyo ni mwanzo, hiyo ni mwanzo.
Nataka tupokee.
Nimesumbua mamangu za kutosha.
Itabidi niende.
Sasa hivi nimerudi kufanya kazi yenu.
Tumekubali.
Ambia mkubwa wako kuwa nguvu zangu zimerudi.
Daktari una shida, mama ni mbaya. Hapa itabidi tutoke.
Dr. Dom,
Yes.
kwa nini uko na tamaa ya pesa?
Hata mimi sijui nini bana. Hata mimi sijui, nilijikuta tu.
Kwa nini uko na tamaa ya pesa?
Sijui mbona.
Kwanza
Yes.
mfungue
Mfungue.
Dr. Lydia,
Yes.
asante kwa kusimama wima. Nimeona hauna tamaa ya pesa kama huyu. Kuanzia leo hautaona mwangaza tena.
Sioni.
Hiyo ni tamaa yako. Ulijitakia hayo.
Haki Madam Lydia nisaidie.
Hapana, acha kuniita.
Nisaidie, nisaidie jamani, jamani nisaidie.
Ulijitakia. Nilikwambia huyo mama si mama mzuri, basi ulimleta bado.
Kumbe uliniambia ukweli. Ai, Madam Lydia unisaidie kweli, nisaidie.
Sitakusaidia mimi.
Aki sioni, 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 sioni.
Hiyo ni tamaa yako ndo imekuweka hapo.
Aki Madam Lydia unisaidie.
Sitakusaidia mimi Dr.
Nisaidie, nisaidie jamani.
Dom. Sitakusaidia. Sina uwezo wa kukusaidia mimi.
Ona tu vile unaweza nisaidia. Ona tu, ona tu.
Sina uwezo mimi wa kukusaidia.
Ai, sasa nitafanyaje jamani, jamani, jamani.
Omba Mungu wako ndiye akusaidie.
Sasa nitafanyaje? Sioni, sioni, sioni.
Mungu wako ndiye atakusaidia sasa.
Ai, sioni.
Lakini huyo mgonjwa usijai mtoa hapa tena.
Ukweli wa Mungu sioni.
Hadi dada
Aki, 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 aki Madam Lydia, I really beg, unisaidie tu.
sitakusaidia.
Aki, I really beg.
Sina uwezo wa kukusaidia.
Ai, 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 ai. Na sitaona tena, ai.
Hadi dada Sara.